Usiku wa jana ABBY CHAMS alikuwa kwenye tukio la utoaji wa tuzo za BET ambalo lilifanyika Los Angeles, Marekani. Tuzo ya ABBY CHAMS bwana imechukuliwa na huyu mwanadada kutoka Brazil, Julia Costa. Julia Costa ndio kaichukua ile tuzo. Na katika hicho kipengele cha Best New International Art kulikuwa na ABBY CHAMS Tanzania, kulikuwa na Julia Costa Brazil, kulikuwa na Amabi Brazil, kulikuwa na Dlal Thakzini South Africa, kulikuwa na Dr. Yaro France, kulikuwa na Queen anatoka United Kingdom UK, kulikuwa na Maglera Doe Boy kutoka South Africa, kulikuwa na Marvel France, kulikuwa na Odil UK, kulikuwa na Shallipopi Nigeria, kulikuwa na TXC South Africa. Kulikuwa na wasanii 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Yes, mimi nimependa sana na nilizungumza. Sisi tukitaka kupiga hatua lazima tuonyeshe impact international wise. Kama tunataka muziki wetu uheshimike. Ndio maana hata kwenye mpira leo ukitaja timu yako ni bora, mfano Tanzania, watu wanaipa sana heshima Simba kwa sababu imefanya vizuri zaidi kimataifa. Lakini ukija Tanzania, Yanga ndio wamechukua makombe mengi. So watu wanaangalia international wise, soko la kimataifa. Leo hii Madrid anasifika kwa sababu amechukua makombe mengi ya kimataifa, UEFA, si nini nini nini. Unaelewa? The same kwenye muziki. Ili uheshimike, soko letu liheshimike, muziki wetu uheshimike, lazima tupate nafasi nyingi huku. Hatusiangalie kufeli. Kufeli kupo. Hizi tuzo alizisusiaga Wizkid, walikuwa wanapewaga backstage. Hizi I think ni MTVM. Umeshaelewa? Kufeli kupo. Tusiangalie kufeli ndo tunakata tamaa. Lazima hata mwakani tena tupate msanii mwingine hata kama atafeli. Diamond amefeli mara tatu, lakini kumwangalia leo Diamond amekata tamaa? Hajawahi kukata tamaa. Ray Vanny ndo kachukua. ABBY CHAMS ni msichana mdogo sana, mdogo mno, ambaye yani kwenye mpira ABBY CHAMS nimemfanisha na Yamal. Akina Diamond wanaingia kwenye matuzo washakuwa watu wazima. Watu wazima. ABBY CHAMS ana miaka 21, 21 nafikiri, 21. Miaka 21 sio 22. Ni kwanza kwenye muziki ndio anaanza. Ni binti mdogo sana ambaye ana create career yake kwa heshima kubwa. Kuna watu wamezeeka hawajawahi hata kuhusishwa na hizi tuzo. Lakini msichana mwenye miaka 22 anatajwa anawania hii tuzo na akatikisa. Basi tu kura hazitolewagi tuone ilikuwaje. Mimi na uhakika kabisa ametikisa na amepata kura nyingi. Hiyo ni issue ya kuogofya sana. So tafasiri yake ni nini? Mimi nimejaribu kuona mitandaoni watu wengi wanajaribu kumcriticize huyo binti, kumponda, kufurahi. Hili ndio taifa la Tanzania ambalo mimi huwaga nalizungumza siku zote. This is Tanzania. Na mimi nikizungumza mnasemaga labda huyu mwamba labda ana chuki. Bro, this is Tanzania. I think mmeona juzi kwenye issue ya ABBY CHAMS. Mitandaoni watu wanafurahi, Watanzania wanafurahi binti yule kukosa tuzo. Ukimuuliza unafurahi nini? Hana sababu. Eti kisa msanii wake hayupo. Kuna msanii ambaye yeye anampenda hayupo, wakati msanii wake hafanyi mziki wenye quality. ABBY CHAMS kwenda pale sio kaenda tu kajipeleka, kapelekwa na muziki wake. Huyo msanii wako kafanya muziki gani? Sisi mashabiki wengi wa muziki Tanzania wanaamini watu ambao wanatakiwa kufanikiwa watoke upande fulani, watu wanaotakiwa kuchukua tuzo watoke sehemu fulani. Ukitoka katikati hapa au kutoka pale, wanaamini wewe yani umependelewa, udeserve kuwa pale. Hao ndio mashabiki wa muziki Tanzania. ABBY CHAMS alivyoenda kule hajasema mimi naitwa ABBY CHAMS. Ukisema naitwa ABBY CHAMS, watu wanakuuliza unatoka wapi? Anataja neno gani pale? Tanzania. Unaelewa? So watu wakaenda kurepresent kule watasema Tanzania ilikuwa na mwakilishi. Tayari ni heshima. Sisi, mimi kuna mtu mmoja alisemaga wa Tanzania hatuna uzalendo. Mimi nilikuwa naonaga kama masiara. Bro, hatuna. Hatuna. Kwa sababu asilimia kubwa wa Tanzania hatuna uzalendo. Kwa sababu vitu ambavyo vinatakiwa viwe vya kwetu, sisi ndio asilimia kubwa tunavipinga.
Mimi nilijaribu kuangalia fainali ya Yanga ile inacheza na Mamelodi, sio ilikuwa inacheza na nani, na MC Alger. Mashabiki wengi wa soka ambao labda ni mashabiki wa Simba, wa Azam, walikuwa wanataka Yanga afungwe. Angalia ilivyo taifa ulivyo wakijinga huko. Wakati Simba anacheza na hawa wajuzi hao, sio wanaitwa watu gani? Wydad, sio Wydad, sio nani? Mashabiki wa Yanga wanataka Simba afungwe. Hatuwezi kutoboa. Hatuwezi kuwa kitu kimoja tukafanikiwa. Ile kitu imeathiri mpaka kwenye muziki. Kwenye muziki influence inavyokuwa kubwa, impact inavyokuwa kubwa, ndio mafanikio ya msanii. Yaani katika sehemu wa Tanzania tunatakiwa tuwe sehemu moja ni kwenye muziki. Kwa sababu kwanza bado tuko chini mno. Imagine watu wanamtukana ABBY CHAMS. Kosa la ABBY CHAMS ni nini? Watu wanafurahi ABBY CHAMS kukosa tuzo. Hao ndio Watanzania wenye roho mbaya. Alafu wanao wenye roho mbaya ni vijana wadogo mno. Vijana wadogo sana. Mtu yoyote, mtu mzima mwenye akili zake timamu hawezi kufurahi ABBY CHAMS kukosa tuzo. Huyu ni mtu mzima. Maana yake asilimia kubwa ambao wana chuki ni vijana ambao pia hawana mafanikio yoyote. Ukiingia kwenye akaunti yoyote ukakuta mtu kijana anatoa matusi sana mitandaoni, angalia maisha yake, ana hali mbaya mno. Hiyo ndio kitu ambacho mimi kinanishangaza. Na wakati maskini ungetakiwa kuwa humble, kwa sababu hujui nani atakuja kukusaidia. Hiyo ni issue ambayo inatakiwa kuwa semina na elimu kwa vijana wengi wawe aware Tanzania. Hakuna mtu yoyote mwenye maisha mazuri anatoa matusi ovyo mtandaoni. Hata kwenye life, mtu mwenye roho mbaya ngumu sana kufanikiwa. Mtu yoyote ambaye unaona kafanikiwa ana roho ya ubinadamu. Mtu yoyote mwenye roho mbaya ngumu kufanikiwa, kwa sababu roho yake imejaa ni nyeusi, hataki kuona mafanikio. Mwenyezi Mungu hawezi kukubless. The more unavyosaidia watu, the more Mwenyezi Mungu anakufungulia. Trust me. Unamtukana ABBY CHAMS, unafurahi ABBY CHAMS kukosa tuzo. Bora amekosa, unafaidika na nini? Unafaidika na nini? Ukishafurahi faida yake nini? Huyo ABBY CHAMS unamwombea mabaya, unamtukana, lakini angalia mwenzio maisha yake. Angalia yuko very talented. Na kuna siku atakuja kuwaumbua watu ambao wanatukana. Halafu walivyo waajabu watakuja kumsaidia. Hatuwezi kufanikiwa kwenye muziki kama tunaishi kwa chuki namna vile. Mimi nawaambieni, mimi nimefuatilia wenzetu, kwa mfano wa Nigeria. Natoleaga mfano tuzo ya Grammy ya Tyla. Tyla anashinda tuzo ya Grammy, Davido na albamu yake anafanya vizuri kama ngoma ya Feels and Acceptable sio ya nini ile zinafanya vizuri. Watu wanajua kabisa Davido hadeserve kushinda ile tuzo. Hata wa Nigeria wanajua. Lakini Davido alivyokosa ile tuzo akachukua Tyla. Wa Nigeria wakaandamana mitandaoni, wanataka kuunfollow na wanaanzisha kampeni za kuunfollow account ya Grammy na wanaiattack na wanairipoti Grammy. Wakati yule Tyla na ngoma yake ya Water imetikisa dunia nzima in terms of numbers, kafanya show dunia nzima, Davido hakufika chochote. Lakini nafikiri ndio ngoma ya pili yenye stream nyingi Spotify baada ya Calm Down ya Rema. Nafikiri kama ifikisha kama 900,000 hivi. I mean milioni 900, milioni 800. Inatafuta bilioni 1. Kama hajafikisha bilioni 1 sidhani. So ukija kuangalia ile ngoma ina numbers na kila kitu, lakini wa Nigeria waliandamana, wakaanza kutukana mitandaoni wakiamini msanii wao anatakiwa ashinde kwa sababu ana jina kubwa. Wana umoja mno wa Nigeria. Kenya hapa wametuzidi, na hii naitoleaga mfano siku zote. Hawa wa Kenya wametuzidi kwenye uzalendo na kupenda vitu vyao. Sisi hatupendi vitu vyetu, hatuna uzalendo. Kenya, issue ya Diamond na Willy Paul. Wakenya wanajua kabisa Willy Paul ni mdogo sana kwa Diamond. Lakini Wakenya waliungana wakasema msanii wetu mkali kuliko Diamond. Why? Willy Paul ni mkubwa kuliko Diamond kweli? Jibu ni hapana. Why Wakenya waliungana? Wanapenda vitu vyao. Wanapenda vya kwao. Huyu binti mdogo ambaye anaitwa ABBY CHAMS, ingetakiwa sisi ndio tuungane. Wewe angalia hata mitandaoni, hata ABBY CHAMS. ABBY CHAMS kaachia ngoma. Wakati ameachia ngoma na Harmonize, alipostiwa sana yule binti. Kila kona. Kila kona. Na watu wakasema sasa huyu ndio nani? Mrithi wa Vanessa, huyu ndio msanii wa Grammy na staff. Katoa ngoma nyingine ya ABBY CHAMS. Umeiona hata post zake? ABBY CHAMS katoa ngoma, sasa tunavyozungumza, katoa ngoma baada ya ile Me Too na Harmonize. Katoa ngoma inaitwa Hold Me.
You didn't have to go and lie and lie and lie and lie and lie again.
Na siku 5. Pita mitandaoni huko. Pita huko mitandaoni. Na ndio maana mimi nimekwambia sisi muziki wetu tulivyo create unaathiri wasanii wengi mno. Na hapo ndio wasanii huwa wanakata tamaa. Wasanii wengi Tanzania wamekata tamaa ya kimuziki kwa sababu ya mashabiki. Kwa sababu ya mashabiki. Wasanii wengi wameacha muziki kwa sababu mashabiki. Vijana wenye talent wadogo tunawakatisha tamaa. Bad thing, man. Ni kitu kibaya mno kwenye game. Mpaka watu fulani huwa ndo warani. Tukiona mtu fulani ana rani game anafanya vizuri, sisi ndo watu wa kwanza kumkatisha tamaa. Ndio maana mimi nawaambia, yani game kutokwenda mbali sio tatizo, sio wasanii. Game yetu kwenda kimataifa sio wasanii peke yake wanatakiwa kuipeleka. Game hii inategemea cycle ya watu wengi, asilimia kubwa ni mashabiki. Yaani leo hii mashabiki mkiamua mnavyotaka, game yetu inakuwa kubwa sana. Ili game yetu iweze kufanikiwa, ilete ushindani, wala sio wasanii. Wasanii wetu wanafanya muziki mkubwa sana. Sisi tunafanya nini kama mashabiki? Kukatishana tamaa. Hatusapoti muziki, tunasapoti wasanii. Elewa tofauti hapo. Maana yake kusapoti muziki nini? Hata ikitoka singeli kali wa Tanzania tunaungana tunasupport. Ikitoka mapiano kali tunaungana tunasupport. Ikitoka tarabu kali tunaungana tunasupport. Hip hop kali tunaungana tunasupport. Bali sisi tunasupport wasanii. Mtu anasema mimi sije kumsikiliza fulani. Mimi nasikilizaga muziki wa fulani tu. Sasa ukishatengeneza vile, maana yake watu wengi wanasikiliza wasanii fulani. Sisi hatusapoti muziki mzuri. Wa Nigeria unaona ilitengenezwa Wizkid na Davido. Lakini angalia wanao wasapoti wengine, Asake, Rema, Burna Boy, Ayra Starr, Tyla wanakuwa wakubwa kwa sababu wao hawasapoti msanii mmoja. Wao wanasapoti muziki wao, wanaamini hawa wasanii kuna muda wanaisha nguvu, wanakuja na kupotea. Kama tutasapoti msanii hivi, kuna watu walikuwa wakubwa kama P Square, leo unawasikia P Square. Lakini sisi tunasapoti wasanii, sisi wasanii fulani, ila hawa wengine wakitoa muziki hatuwasapoti, hawawezi kupiga hatua. Na mimi tu nimwambie, mimi namuonya tu ABBY CHAMS na kuonya, attention zina faida na hasara, binti dadangu au mdogo wangu. Attention zina faida na hasara yake. Attention yako na Harmonize ilikuwa na faida na hasara. Hiyo lazima ukijue. Umetoa ngoma ya Hold Me, hakuna sehemu inasapotiwa, inapostiwa, hakuna. Hata media hazifanyi hivyo. Na wakati ulivyotoa Me Too na Harmonize ilikuwa inapostiwa mpaka na watu ambao hawajui hata muziki. Kwa sababu gani? Attention yako na Harmonize. Mlitengeneza issue kama mahusiano bila kujua atakuja kuwa na athari kubwa sana kwenye maisha yako. Ulipotengeneza attention na Harmonize kama mahusiano, ulipanda kwenye level kubwa sana, kubwa sana, kupitia Harmonize, kupitia fanbase ya Harmonize. Harmonize alipokuja kutangaza, kumbe mlikuwa mnafanya attention ya kimuziki. Madhara yake ndo haya. Unatoa ngoma watu kama hawana time nayo. Ushanielewa? Ndio maana nawaambiaga wasanii, attention ina faida, attention ina hasara zake. Inapokuja kwenye madhara negative za attention, usilalamike kwa sababu wewe uliwaaminisha watu ili ufanye muziki wako lazima ufanye attention. Utengeneze mahusiano fake na Harmonize. Ndio maana kuna wasanii hawategemeagi kiki na wanafanya muziki wao hata kama usikuenda sana. Lakini wanajaribu kuaminisha nini mashabiki. Wewe una talent sana. Madhara ya kiki ndo hayo na attention. Tena kitu ambacho kilikuja kuharibu baada ya kuja kusema sisi na Harmonize ilikuwa ni attention ya wimbo. So wewe huwezi kufanya muziki bila attention ya mahusiano. So nimejaribu kuangalia, of course, yani kwa namna Me Too ilivyoenda na hii Hold Me inavyo struggle, madhara yake inachangizwa na hiyo kitu. Muziki mzuri unaishi hata kama bila kiki. Lakini kama unataka kutegemea kiki ndio ufanye muziki, okay, sisi tunakuangalia. Na ndio maana leo kina Diamond wamefanikiwa, kina Harmonize kwenye attention, kwa sababu hawakuwahi kujiondoa kwenye hiyo life ya attention. Chochote unachofanya wewe ni kiki. Wewe unataka uonje kwenye kiki, halafu unataka kuishi maisha yako. Huwezi. Ngumu. Kwa mfano hata hii Hold Me ungekuwa na Harmonize ingeenda sana. Hii inakuahidi. Ungekuwa na Harmonize ukaendelea ile attention yenu, hii ngoma ingeenda, ingekuwa kubwa.
So angalia tofauti yake, Me Too na hii. Yaani hii ni kama hakuna kitu ulichofanya, lakini umetoa ngoma kali. Kwa nini? Kwa sababu ulishaanza kuwaaminisha mashabiki. Tena mlivyoharibu, mlivyotangaza, kumbe mlikuwa mnafanya kiki. Hapo ndio mharibu kila kitu. Ukianza maisha ya kiki hutoboi, bado umri mdogo, muziki unakuhitaji zaidi. So chonde chonde, chagua moja, ufanye kiki maisha yako au stick your corporate music which is perfect. Mimi kwako nakuona it's perfect.